Tena mpendwa mtazamaji kwa kujiunga nasi kwenye kipindi chako cha leo kupitia channel ya Didas TV. Hiyo ni channel yetu ambayo tunakukaribisha mara tena kwa kuifuata. Kwa siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji mpendwa, tumetembelea msanii chipukizi zaidi ambaye anaibuka mjini Baraka. Na kwa siku ya leo mtazamaji, tutaongelea kuhusiana na kuzimika kwa wasanii mjini Baraka na kuibuka kwa msanii chipukizi ambaye atajitambulisha jina lake peke yake. Namkaribisha tena.
Asante. Ya, kwa majina naitwa Young G Gazba, msanii wa Baraka kabisa.
MG nani?
Young G Gazba.
Hilo ni jina lako la kuzaliwa au ni jina kabisa la michezo au la kistaa?
Kwa sasa mimi ni star na ndio maana nimependelea jina sana.
Hiyo jina yani unaipenda, unaitaka, iko bien,
Ya. Ya. Iko safi sana.
iko safi.
Ya.
Leo niko kwako msanii chipukizi, niko kwako. Nataka niulize swali, kwa nini umeibuka na kwa nini wenzako waliokuwa hapo awali wakipiga show mbalimbali na maonesho mengine wamezimika zaidi? Unaweza kutuambia kitu gani ambacho kinasababisha kuibuka kwako na kuzimika kwao?
Ndagusia kungamba kuzimika kwao kwanza. Mziki inahitaji vitu vingi sana. Mziki unahitaji support. Yaani mziki kwa kifupi hapa Baraka, wasanii kuibuka nafanya vizuri zaidi afike international kwa sasa ni vigumu sana, kwa sababu kila msanii anajitegemea pesa zake binafsi, management hakuna. Yani zile support nguvu nguvu zile za kukupatia ufanye video quality audio hatuna hapa.
Nguvu amna.
Yeah.
Sasa wewe, wale walishindwa, wewe ukaibuka, umeloga au ikawaje sasa ukaibuke wewe?
Yeah, sina management yoyote, najitegemea mwenyewe na ile kidogo ambayo nafanya kwenye kazi yangu inanipatia nguvu, naenda studio, naenda kwenye producer, tunaongea, nafanya kale ka video audio, na ndo kuna wengine watu wananisupport kwa kunisambazia kazi, ni kama tu mtoto wa nyumbani, siwalipi kivyo.
Nasema niko kwako, niko kwako leo.
Yeah, ni kwangu. Yeah.
Sijue hiyo kazi ambayo unaitumika ni kazi gani ambayo inakusaidia wewe ukamilishe kazi zako zote za kimziki?
Yeah, kazi yangu sio ajabu sana, natumika mimi ni DJ. Yeah, natumika kazi ya DJ ndo sio kama inaweza sana, ila inanipatia nafasi wengine wanione, lakini haijaniweka sana nifanye kazi nzuri. Nahitaji support.
Unahitaji sapoti.
Yeah.
Sasa unafikiria wale waliozimika kwa sababu ya sapoti, wewe hiyo sapoti utaitoa wapi kabisa?
Support mimi najituma, na kama kuna mtu ambaye anaweza kaona kipaji changu, akanitazama kiundani, akatazama kazi ambazo nishawahi kufanya, yeah, anaweza kanisupport kwa sababu mimi sijui, Mungu ndo ananipangilia.
Ulianza kazi ya mziki wakati gani?
Ya, kazi ya mziki sijakawia sana, bali ni kusema mziki nilianza kupenda japokuwa nilikuwa mdogo sana.
Miaka mingapi?
Zamani sana.
Zamani. Kuna zamani ya 1989, kuna zamani ya 2000, kuna zamani ya 2004.
Yeah. Yeah.
Sasa zamani ipi?
Nikikumbuka hapo zamani 2009. Hapo nilianza kupenda kufanya densa kidogo.
Hapo hivyo ulikuwa na miaka mingapi?
Hapo nilikuwa na miaka 9 hapo.
9, ukiwa mtoto hivi mchanga.
Yeah. Yeah, nikapendelea kucheza mziki. Nikatokea kwa hiyo kupenda kucheza, nikakutanana na wasanii wakubwa kubwa wa zamani, nikakuwa tu
Msanii mkubwa wa zamani kama nani?
kama Black G zamani sana.
Black G.
Yeah.
Huyo Babu Johnson naye si wa zamani huyo, sijui ushawahi kukutana naye?
Bob Johnson bado sijawahi kumuona. Yeah.
Aya, ikawaje?
Black G alikuwa ni msanii mzuri hapo Bujumbura. Kwa zamani mjomba wangu na alikuwa anaimba hapo South Africa. Ikatokea kwa wakati wakaenda fanya collab, ndo nikakuwa ile company ya mjomba ikanisogeza kwa wasanii wakubwa wakubwa. Yeah. Na nikikumbuka hapo zamani hata hapa Uvira kuna wasanii wakubwa ambao tumekuwa nao. Na kwa sasa bado sijawahi kufanya nao kazi.
Umeshawahi kuimba nao? Umeshawahi kuona show zao na namna gani wanafanya kazi zao?
Kazi wanajitahidi kwa sababu kwanza wana support nzuri.
Ya wanafaa video, yani quality ya video kwa sasa wanazifanya. Akihitaji video Bujumbura anafanya, Dar es Salaam anaenda, na ndio kama unamuona anakaza ki
Labda niulize kwa haraka haraka.
Yeah.
Kwa nini ulichagua kazi ya muziki?
Kazi ya muziki
Au ulipendelea zaidi sana kuwa star? Wengi wanaita msanii, yeyote anayeimba anaitwa msanii.
Yeah, kuwa msanii sio msanii, mimi kuwa msanii sio kama nimekusudia, hapana. Kwanza nimekuja kujikuta na kipaji ya kuimba na watu wengine ndio walisogeza, hapana dogo na kipaji, tukipana makapela, yani watu wananisupport, dogo naweza kaimba. Na ni kweli wakati nilifanya muziki wangu wa kwanza kabisa imefaa vizuri, nikafanya ka video ikatrendi, ya nikajikuta kumbe na kipaji na nahitaji support, na watu kumbe wakaanza kunisupport hapo ku radio wapi, nikajitangaza kuwa msanii.
Hivi ukajitangaza kuwa msanii katika mji wa Baraka, wewe unaweza kujiita msanii wangapi kujua kabisa au kukuwa na kipaji?
Kwa sasa ndaweza kujivunia, ndaweza kujiita msanii mkubwa ama mdogo, kwa sababu vile vidogo vyangu ndio vinaweza kanifanya mimi nikuwe mkubwa zaidi. Kwa sababu hapa Baraka niko msanii wa pili ama wa kwanza kuwa na Instagram kubwa. Ya niko msanii kukua kwenye platform nyingi kama Amazon, Spotify. Kuna wengine wasanii utaweza kuwatafuta kula utawapata.
Kweli?
Yeah.
Hivi una miaka mingapi?
Kwa sasa naeneza 25.
25.
Yeah.
Na una kipaji chako.
Yeah.
Unasema nimesha kuimba, unatoa peke yako au unafanyaje kwa kuimba? Na kama umeshawahi kuimba basi naomba kadogo tu kasingo zako.
Kusingo yani kama kapela fulani.
Kapela fulani hivi umeshawahi kutoa.
Yeah. Yeah.
Sijui jibu la unaimba peke yako au unaandika nyimbo peke yako au kuna mtu anakuandikia unaimba wewe
Hapana, mimi siandikiwi na mtu.
peke yako?
Yeah.
Basi twende.
Yeah. Mami love, give me love, my sweet, my banana. Make it love, change love, my sweet, my Montana. Maria, Maria, hey. Give me love, baby, Maria, Maria, yeah, yeah. Banaanza biafo, kukometi yetu love. Eti sina kitu na kupotezea siku, yani mchana usiku be. Wanakesha naongea maneno. Mpenzi wangu ninganganie, popote kwenda uende na mie. Mamilo, mamilo, usije kuniachaga mwenzio. Kilio, kilio, mwenza korona zaenda mbio. Owe mwana unja kaine, Maria, Maria, yeah, ni kama hivyo.
Oh, asante.
Yeah.
Hebu mpendwa mtazamaji wa Didas TV. Hizo ni kati ya nyimbo ambazo anaandika mwenyewe na kuziimba mwenyewe, sijui na kufanya nini
Yani na kurekodi na kufanya video
na kurekodi peke yake. Ai, kwa nini unachanga lugha? Nimesikia kama I love you, je t'aime na onda nini na Kiswahili hapo na kupenda. Kwa nini unachanga lugha karibia 4 5 hivi?
Yeah. Kwa sasa watu ambao wanatusapoti, tuna wabembe wako huko Marekani, tuna ndugu zetu wako hapo Dar es Salaam, tuna ndugu zetu wako mbalimbali, nchi mbalimbali, hata sasa kwa hapo Malawi, South Africa. Na kama amesikia nimesema ile kibembe pale, na kweli kama anazamiria na amekubali kipaji changu, anaweza kanitafuta na akanisend na akanisaidia ku ile pesa kidogo kidogo, yani tunatafuta namna zote, na kuna watu tu sio tu mpaka niimbe Kiswahili. Yani ni kuchanga, kujitafuta ku watu wengi wa kuelewa zaidi.
Oh, asante. Labda nirudilie tena kidogo kueleza hapa Baraka, msanii gani ambaye umekubali kabisa na unaweza kufanya naye collab?
Kwa sasa? Kwa sasa sijaona msanii hapa ambaye namkubali zaidi, kwa sababu wasanii hapa wengi wapo down na wafanye kazi.
Hawafanyi kazi.
Yeah.
Kwa hiyo unajikubali peke yako?
Mimi naweza na nahitaji hivi, yani watu hapa Baraka wazidi kunisapoti mimi na yeah, kwa kuwa nimeangalia wasanii wamefaa vizuri, ni kwa zamani, hapana kwa sasa.
Akusupport. Hapana kwa sasa.
Yeah.
Mpendwa mtazamaji wa Didas TV, tulikuwa naye msanii chipokezi. Unaweza kuwaambia watazamaji tena jina lao, kwa sababu hapa mimi nikilitamka ni kama natafuna pipi.
Yeah, kwa majina naitwa Young Jigazba, mtoto hapa nyumbani. Yeah, nahitaji support ya wandugu zetu ambao wanasupport muziki hapa Baraka kabisa, na mimi na kipaji nahitaji kama kuna mtu yoyote anaweza kanisogeza mbele Yeah. Na kupitia platform zangu zote niko Instagram, TikTok, WhatsApp, platform kama Spotify, Amazon, YouTube, Boomplay. Ukitaka kuona kazi zangu unaweza kafika huko utanipata kiurahisi.
Asante sana, sina mengi ya kuendelea kukujuza mpendwa mtazamaji wa Didas TV. Mimi ni Bijou na nyuma ya kamera alikuwa Wilson, pia anasema cheerio bye.